Huyu mwenye amemhost venye alimtukana, I was in magazeti that day mpaka nika aki, I felt so much pain juu mimi ni mama na niko na watoto na siwezi taka mtu anitukanie mtoto wangu hivyo.
Tapuru.
Alimtukana akamuitia watoto mpaka umbwa, akamuitia sijui. Me, I can never forget anybody who disrespect my child.
Hii mchezo mimi ndo nafunga. Hii mchezo mimi ndo nafunga saizi.
I can never.
Mtaka niwaonyeshe venye nafunga huu mchezo.
Nipigie simu.
Hataki hii mchezo ya ujinga ujinga.
Na sasa hivi hapo ana
Thank you guys, heart me the host everybody. Heart me, Tapuru, share my live.
wacha wajinga watoe pesa, wacha watu watoe pesa.
Huu mchezo mimi ndo nafunga.
Si Favor huyu wetu alikuwa huko akaanza.
Hataki ujinga. Imagine wamekaa kwa platform wanadanganya mwenzao. Magda, uko na akili. Kwa nini uwezi ukaambia mtu ukweli? Hata kama ni kusimp guys, hata kama uko na game na una simp hivyo. Mbona mna simp hamtaki kuambia mtu ukweli? Mimi nimesikiza pale naona ati nataka sijui fridge gani munichangie, sijui ninunue fridge ikuwe content. I'm like, fridge itakuwa content aje? People are investing now. Wewe saizi after umekaa Ulaya for 50 years, imagine saizi ndio unatafuta fridge yako. Guys, like seriously? Mnajua yule mama anasikia vibaya kwa sababu ile nyumba ya Rachel Otuoma. Halali ile nyumba ya Rachel Otuoma inamuuma. I want to tell you guys, ni nini yenye inamstress? Hapendi kushindwa. Competition ya nyumba ya Rachel Otuoma. Rachel Otuoma ako na nyumba supu, a very beautiful Wohnung apartment. I think it's a house by the way. Lakini I think ni ya kurent. Sasa uchungu yake ni kuona kuna watu wamefanya deko mzuri kwa nyumba zao kumshinda na wanaishi nyumbani, wanaishi Kenya hata bila hizo michango, bila sijui Rachel hata kuambia mtu sijui nataka fridge, sijui nataka nini. She has, na sio Rachel peke yake, ni apartment. Okay, watu wengi kule Kenya wanaishi vizuri na wako na nyumba supu supu na hata hawaombiombi. Wewe uko huku Ulaya umekazana, umeishi Ulaya 50 years, saa hizi ndio unaomba fridge. Content ya fridge, content ya jacuzzi, hizo ni content za 9 years ago. Hii fridge yangu ni ya knock knock, naenda kuiongelesha very soon, na nilinunua 9 years ago hii fridge. Hello? Hii ni content yangu, hii ni fridge yangu na ni content yangu ya fridge. Kama unafanya content ya fridge na hauna pesa ya kununua fridge, tumekukataa. Tunataka content ya mtu mwenye anaweza kuafford fridge bila kuomba. Hizo zingine hatutambui. Alo, ongea, ongea. Hii nimesema ni content yangu ya fridge, ya bathtub ni content yangu. Na mimi ndio naenda kufunga hii content. Mimi ndio nitafunga hii content ya fridge. Nimesema kama unajua wewe unaomba pesa ukuje kuturingia hapa na fridge, tunataka kama unaweza kuafford ndio utatambulika na hii content. Mimi ndio naenda kufunga hii content. Na hii robot nilinunua 10 years ago. Tunataka content safi yenye sio ya kuombaomba. 10 years ago. Wacha niambie iongee. Hello, na iko na remote. Ongea na utembee. Ongea haraka. Ongea. Tembea. Tembea. Tembea haraka. Tembea, unaona? Inatembea. Tembea. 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 Yes, tembea. Unatembea kila kona unapanguza. Enda huko chini, panguza urudi. Ni mimi nafunga huu mchezo wa content ya nini? Ni mimi nafunga na hakuna kama unajua huwezi kuafford, hatutaki content zenye you cannot afford. Unatafuta vitu za kunini? TikTok ni tamu. Aya, rudi saidi. Saidi, rudi kule kwa fridge. Halo. Kama unajua una pesa ya kununua fridge, usumbue watu. Halo, ongea. Ongea, halo. Halo.
Usiombeombe watu hapa alafu unatuambia tuko na content. Hapo hapo hapo. Peleka polepole, uko wapi? Hey. Ukifika pale unarudi. Unasugua vizuri, yes, hivi. Songa kidogo, songa kidogo, songa. Network, ngoja kidogo. Ngoja niwaekee wifi. Hata nimesahau sija connect wifi. Songa kidogo, songa. Songa. Hii ni content. Kama unajua huwezi kuafford, usijaribu kuambia watu wakuchangie ndio utuonyeshe nako. Ehe, hapo, hapo. Yes. Unarudi nyuma kidogo. Unarudi kidogo. Ehe. Chezea hapo, hapo hapo, chezea hapo hapo. Ehe, hapo hapo. Yes. Yes, yes. Hapo hapo. Hapo. Yes. Hapo, hapo hapo. Yes, songa kidogo. Twende pole pole. Tukafika kwa fridge yetu yenye inasumbua watu. Ndio tukaongeleshe fridge. Na hatujaomba mia mia. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Pole pole. Yes, njoo kidogo, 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 kidogo. Na hatujaomba mia mia. Kama hauwezi kuafford, wachana na content zetu. Tukaoge saizi kwa jacuzzi. Jacuzzi toga kesho nishaoga. Hey, lakini TikTok. Ui. Aya, fridge. Hii fridge inasumbua watu. Na hii fridge by the way ni 2000, ni almost 3000, 2800. Na tujaomba mia mia. Aya, songa kidogo. Halo? Halo? Hapo kidogo. Njoo. Twende kwa jacuzzi. Tunaenda mpaka kwa walk-in closet. Twendeni sasa kwa walk-in closet. Mtanitambua. Mtanitambua leo. Hii ni content yangu. Hii ni content yangu na sijaomba. Mimi ndo nafunga hii content. Ngojeni mtaona. Mimi ndo naifunga. Mimi ndo anawadanganya hiyo fridge ni $3000. Ngoja. Tuende kwa jacuzzi. Guys. Ui. Mimi ndo nafunga huu mchezo. Ngoja. Ngoja. Ngoja muone. Hii ndio una walk in walk over. Una hii guy nikifungiwa hapa siwezi toka. Karibu inifungie na ningepiga shuka. Ui. Guys, bila kuomba, bila kukopa. Walk over closet. Twende kwa jacuzzi tukakae, tupigwe massage. Kama unaingia kwa content na uwezi afford, achia watu wenye wamejituma huku Ulaya. Umesikia? Hizo walk over closet. Hebu sikia venye naingia. Guys. Twende kwa jacuzzi. Twende kwa jacuzzi. Hapo tunaoga kesho. Inakupiga massage mpaka kwa mkunduze. Yes, hii content guys, mimi ndo nafunga hii content. Ngoja nionyeshe venye nitaifunga. Yes, hii content nitaifunga. Na kama mnataka tuangalie na hii content, tunaenda one room by one room, tuna count uko na rooms ngapi. Yes, hii content mimi ndio naifunga. Mimi ndio nitafunga hii content. Nitawaambiaje? I'm telling you. Ukishatuonyesha hivi, mimi ndo nakuja kufunga hii content saa hizi. Kaeni hapo nionyeshe. Ukishatuonyesha hizo vitu, sijui fridge, hii fridge ni ya 9 years ago, sijui robot, sijui nini, unakuja pole pole. Sasa Karina, content kama content zote tuna mix content zote. Yes, mpaka Karina aliko ndani ya content.
Du machst das ganz
Tunaenda content pole pole. Unakuja pia unatuambia hii ndio TV. Melanie, ni venye Melanie ameinua miguu siwezi kuonyesha. Tunaenda pole pole. Unatuonyesha mpaka samaki.
Yes. Content kama content. Lakini sio content unaomba pesa ndo ununue vitu alafu usumbue watu hapa kwa TikTok. Umesikia? Karina, go and sit with Melanie, I'm coming. Karina, Karina, sit with Melanie, I'm coming. Nawaonyesha kitu kimoja tu hivi na tunafunga content. Nawaonyesha kitu kimoja tu hivi na tunafunga content. Mbona sioni comments? Mmetoa ama? Saizi watu wana invest na ukimaliza kuturingia na hiyo fridge ukikosa kutuonyesha kitu kinakaa hivi, ukikosa kutuonyesha kitu kinakaa hivi, you are failed for this content. Umesikia? Anybody mwenye unakuja hapa unaturingia na nyumba sijui nini, unatuambia fridge sijui nini, na utuonyeshe kitu kama hii, utuonyeshe kitu kama hii, you are wasting your time. Tena na jina yako, wacha niwaekee jina yangu, wacha tujue mta screenshot. Yes, you are wasting your time. We are building content. Fridge, fridge. Sasa hiyo unabebana, unakopa fridge uweke nyumba ya kulipa monthly, inaitwa rentals. Unakopa pesa, unaibia Wakenya, unaombaomba uweke friji kubwa kwa rentals, na uko 70 years na umeishi Ulaya 90 years ago. Hebu angalia hiyo friji unataka saizi after living in Germany for 50 years. Hii friji nilinunua 9 years ago. Wewe ndo saizi unapambana na guy. Unataka saizi niongeleshe friji yangu iende upstairs. Unataka saizi niongeleshe friji yangu iende upstairs iniletee food.
Dann können Sie belohnt werden. Und nach dem
Eh?
Jetzt sicher. Wir sind also Forschungsassistenten. Ich sehe dich mehr als meine Pflanzenfreunde.
Guys. Alafu mkimaliza hivyo tunataka hii sasa tunaenda upstairs tukaangalie guest. By the way, niko na kama 3 months sijaenda upstairs. Sasa tunaenda upstairs tukaangalie kama hata hizo rooms bado ziko. Haki ya Mungu niko na hata ni kama 5-6 months bila kwenda huko juu. Tunataka hii content ikuwe full, na ukimaliza hiyo content unatuwekea hii kitu. Kama utuwekee hii kitu, rudi rudi rudi, yani jiite mkutano useme wewe unakuja kuangalia snow huku Ulaya. Yaani kama hautuonyeshi hivi umekuja kuangalia snow hapa Germany. You are yet to compete. Wewe ka compete tena unaomba alafu unataka kucompete. This is not your content. This hii content iko na wenyewe. Umesikia? Kwanza jacuzzi. Hiyo bathtub yako unaita sijui bathtub. Watu wako. Niweke maji yangu. Yaani ni venye tu nimeshaoga. Ningeka maji saizi nitaoga kesho. Yangu unapigwa massage mpaka kwa mkundu. Na hatusumbui watu. Hatusumbui watu. Hatusumbui watu. Wacha na wigi ya 2 euro. Eri ninunue wigi ya 1 euro lakini niko na hii. Kuliko ninunue wigi ya 1000 euro na naishi kwa bedi sita. How about that? How about that? Eri ninunue wigi ya $1 lakini wewe umenunua wigi ya 1000 uende utombe uze kuma na ukimaliza unarudi kwa bedi sita. Inauma, imekuingia vizuri, yes. Sasa tunaenda kuangalia huko upstairs kama nyumba yangu bado iko. Tunaenda kuangalia guest room. By the way, niko na kama 7 months bila kukanyaga huko juu. Content ni yangu. Hii ni content yangu by the way. Jacuzzi ni content yangu. Yes. Hizo TV mnaturingia, tulinunua TV kitambo. Yes. Sasa tunaenda upstairs tuangalie kama hizo rooms ziko. Hii content kama uwezi, kama wewe umekuja kuangalia kucheka cheka Ulaya, hii sio content yako. Hii ni content ya watu wanajua Kenya walikuja kuchukua huku Ulaya. Umesikia? Tunamalizia na hivi. Unatuonyesha hivi. Kuma la msenge. Nyinyi mnatusumbua hapa, mmekaa kwa live mnadanganyana. Tangu asubuhi. Fridge, yeah. Closet ina walkover. Closet unatembea ndani unashuta. Unashuta saa ngapi? Twende upstairs. Twende na side gani? Twende na huko ama links? Right ama left? Twende basi upstairs tukaangalia kama hizo rooms bado zipo. Kumala msenge nyinyi. Hii ni content yangu, yes.
My content. Mimi ndio nilianzisha content ya jacuzzi. Yes. Tunafika hapa kwa closet ya walkover kwanza. Hapa ndio napenda. Alafu tutaenda upstairs. Iko wapi? Nikifunga hapa siwezi chuka. Sita nitaka wapi? Hizi ndio vitu zinawauma. Hizi vitu tulichukua kitambo na tukanyamaza. Umeona hiyo closet? Unakimbia. Haya. Haya. Hapa niko na nguo nyingi nataka kwenda kutupa, so msijali. Hii ni machine moja iko hapa. Hii ni kama nyingine. Hii ni nyingine. Hii ni ya kufanya nini? Ya kukimbia. Hapana, wacha wewe ifungua live pia ustick hapo nani. Hii. Mimi niko na content yangu. Tunaenda, tunasonga. Si ni content, si mmesema ni content. Ah, huku kulilala wageni 7 months ago. Huku hata hatujaifika. 7 months ago ndio nilikuwa na wageni. Hata sijawahi kuja kuku clean. Na cleaning nikisikia hello, can I visit you? Hebu kwanza niangalie kama tangu waondoke kujaifika mtu. Ati unaita bathtub sauna. Ati unaita bathtub sauna. Bathtub sauna, jacuzzi. Hata si jacuzzi, bathtub. Sauna. Hii content iko na wenyewe. Alafu ukifanya make sure ukituonyesha hiyo content unatembea na hii kitu ya red hapa. Hapo umefika, watu wako Germany mnajua huku ni wapi. Huku unatembea na kitu ya red, mnajua? Yes. Ama sivyo, kama sivyo unanyamaza, unakaa chini, unajiita mkutano, unasema how can I make it in this country? Yani, what can I do? Nijitume ama nikae hapa ni chambe nitukane watu usiku mzima nilale nifanye nini? Ama unajitaka mkutano, what can I do? Ama nimekuja huku Ulaya kuangalia wazungu, ama nimekuja kufanya nini hivi? Na tukimaliza hivyo tunaenda content ya mahali mamako analala. Guys, hii content aishi leo, haki ya Mungu. Tukimaliza ati ni unmute kuma la msenge. Tukimaliza hivyo unatuonyesha mahali mamako analala. Kama analala chini kama nyoka, tunakudisqualify. Unakuwa umesikia? Hii content si ati ni yako. By the way, hii content isikuwe ati ni mahali tu wewe unaishi na sasa mamako analala chini. Ukienda nyumbani unakunywa kwa kasuku. Hapana. Hii tunataka ubalance. Unabalansisha hii content. Kama uko kwa bathtub, mamako pia ako kwa bathtub. Si ati unaoga kwa bathtub na mamako anaoga na kasuku. Hatutaki. Yes. Guys, hii content itakuwa fire. Yes. Mimi na participate. Hii na participate mimi kabisa. Tunaenda tena tuna count mpaka ni rooms ngapi. Unakaa unatukauntia, unatuonyesha, ukituonyesha gari, unatuonyesha logbook, unatuonyesha title deed, unatuonyesha kila kitu, unatuambia hii ni room ya wageni, nataka kufanya hivi, tuna pole pole. Alafu ukisafiri ukienda nyumbani, unatuambia mamangu analala hapa, mamangu anapika hapa, lakini mamako anakunywa kwa nyasi. Mamako anakunywa maji na ndoo. Hata hiyo fridge hana. Na unakuja kutambia friji ya milango 7, sijui friji inaongea, sijui inafanya nini, na ukienda nyumbani unaoga na jug. Nunua wig. Siwezi nunua wig. Eri nivae wig ya 1 euro, lakini hebu ona. Wig ya 1 euro lakini wewe nunua wig ya 10,000 euro unalala kwa kibanda. Wacha nivae ya 1 euro. Lakini najua yes. Mali pesa. Saizi mimi nachimba borehole. Yes. Nachimba borehole nyumbani huko ushago. Wewe uko hapo unaniambia ninunue wig. Ya nini? Hii wig kwanza hii wig hata inaweza kukununulia nini? Ticket unaenda nyumbani. Hii wig bei yake. Priorities first.
And that's unaona watu wengine hapa Ulaya, mtu amekaa kwa hapo, unaringa na kanyumba kako hapo umerent, unaringa unasumbua watu nayo. Sijui city room yangu ni expensive, sijui nini. Hizi vitu ni material. Hizo vitu naturingia hapo, watu wana invest, watu wananunua mashamba saa hizi. Saa hizi watu wananunua mashamba. Data kuleta siku ume screech, ume record hii room yangu ya wageni na kaa vibaya mpaka nikuja huku nitengeneze alafu niwapee house tour vizuri. Nikitengeneza kabisa niweke, but utengeneza kama kuna wageni wanakuja hivi hivi na kuangasha galabaga. Juu huko hakunanga mtu anafika huko. Aya, twende room nyingine. Usishazoea. Guys, huku hakuna rangi, mtoto anaweza pata chatu. Anaweza pata nyoka huko. Huku nimeweka ngoma za bwanangu. Alikuwa anapiga akiwa teenager. By the way, hata hapa naweza kodisha guys, alafu nipate pesa, si ndio? Ama nikodishe hii nyumba. Hii room unaweza weka bed hata hapa. Nikitoa hizi vitu, unaona? Aya. Hii ni tent. Mnaitanga tent ama? Na watoto wakienda nini? Hii hata unaona guys, huku hakuna anything. Hii watoto wakienda camping. Very soon wanaenda camping. Hii nini? Wanaenda camping. So hii ni ya kwenda camping. Aya. Hizi ni bag zangu. Hii ni bag yangu ya kwenda Kenya. Hii ni ya bwanangu. You can rent. Yeah, aya. Twende huku guy, huku hakujaifika mtu. Guys, sijui niwaonyeshe ama. Hata huku pia nilikuwa na wageni. Hebu nini tangu wageni wangu watoke. Guy, hakujaipanda mtu. Na maji. Na hii aturingi tumenyamaza. Hata hizi rooms hazina watu. Hii room haina mtu. Na kuna paka, sijui tuende mpaka.